Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu.
Mwivi huja ili aibe, tena huja wakati wowote. Laiti ndugu ungalijua, mbona nawe sasa ungalikesha? Mwivi huja ili aibe, tena huja wakati wowote. Laiti ndugu ungalijua, mbona nawe sasa ungalikesha? Kesheni kwa maombi, jiwekeni tayari siku zote. Yesu hakawii kuja. Kesheni kwa maombi, jiwekeni tayari siku zote. Yesu hakawii kuja. Wanadamu tulipotea, Yesu kaomba kwa niaba yetu, alikesha kwa ajili yetu, jasho likawa matone ya damu. Wanadamu tulipotea, Yesu kaomba kwa niaba yetu, alikesha kwa ajili yetu, jasho likawa matone ya damu. Kesheni kwa maombi, jiwekeni tayari siku zote. Yesu hakawii kuja. Kesheni kwa maombi, jiwekeni tayari siku zote. Yesu hakawii kuja. Kesheni kwa maombi, jiwekeni tayari siku zote. Yesu hakawii kuja. Kesheni kwa maombi, jiwekeni tayari siku zote. Yesu hakawii kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Tukeshe kwa maombi, Yesu hakawii kuja. Leo tunaingia katika sehemu yetu ya tatu, na nilisema kwamba kwa neema ya Mungu tutazimaliza zote. Tunapoongelea maeneo muhimu ili uweze kufanikiwa vizuri, tumeangalia aina kadhaa za utajiri muhimu katika maisha yetu. Wale waliokuwepo nisikie kwa sauti kubwa nione kama kweli wanakumbuka vizuri. Utajiri wa kwanza tulisema ni kitu gani? Utajiri wa nini? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Utajiri wa pili ni nini? Hekima na nini? Na busara. Pata ufahamu, kuwa na hekima, pata ujuzi, jaza akili yako vitu vinavyofaa. Maana tumegundua kwamba hata kama ukipewa pesa nyingi kiasi gani, kama hujui namna ya kuzitumia hazikufai chochote kile, zitaisha tu. Kwa hiyo tafuta ujuzi, tafuta elimu, Mtafute elimu, usimwache aende zake. Watatu, utajiri wa tatu. Utajiri wa tatu unaitwa leo. Ndio tumejifunza leo. Asante sana. Utajiri wa tatu muhimu kwa maisha yako ambao usiukose, hakikisha unakuwa nao vizuri kabisa. Usikose utajiri huu, ni utajiri wa afya ya mwili. Ndio namba ngapi? Namba 3, afya ya mwili. Ile msomaji yuko wapi leo? Haya. Kwa hiyo tuone kama tutakimbizana vizuri sasa leo, spidi nzuri nzuri kabisa. Yohana wa kwanza, Yohana wa tatu. Unajua hata ninyi mmeshayaona haya katika maisha, ya kwamba kuna mtu ambaye ana pesa nyingi sana, yuko hospitali, lakini haziwezi kumsaidia. Kuwa na pesa, kuwa na magari, kuwa na kila kitu, nyumba nzuri, hauwezi ukalinganisha na kuwa na afya nzuri. Na katika vitu ambavyo vinatiliwa mkazo kwenye kanisa hili, ni shahidi, moja wapo ni afya nzuri. Haleluya. Wakati changanya mambo hapa, na naomba na wewe usije ukachanganya mafaili hapa. Watu wengi wamechanganya sana, wakafikiri ya kwamba tunapokazania afya nzuri ni kama vile tunatengeneza njia mbadala ya wokovu. Hapana, hapana. Usije ukachanganya mafaili. Wokovu ni kwa damu ya Yesu peke yake. Mungu alipokuwa anatengeneza taifa la Israeli, ili ujue kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya utajiri wa afya na utajiri mwingine. Mungu alipokuwa anatengeneza taifa lake la Israeli, kati ya vitu ambavyo aliwafundisha ilikuwa ni kanuni za afya. Kweli si kweli? Naongea na watu au na binadamu? Anawafundisha kanuni za afya ili wawe watu wake, au kwa vile ni watu wake. Twende vizuri. Aliwafundisha kanuni za afya ili wawe watu wake, au kwa vile ni watu wake. Majibu mawili tayari. Tunaenda kupiga kura sasa. Anawafundisha kanuni za afya ili wawe watu wake, au kwa vile ni watu wake. Haya, tunaenda kwenye kura sasa. Wanaosema ili wawe watu wake wanyoshe mikono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Nilikuwa sijamhesabu hiyo. Kwa hiyo tuna watu 9 sasa. Wanasema Mungu aliwafundisha kanuni za afya ili wawe watu wake. Haya, kundi la pili. Wangapi wanasema aliwafundisha kanuni za afya kwa vile ni watu wake? Ndio wengi zaidi. Haya. Tuone, tutajiuliza maswali humu humu tutapata majibu. Amri ya kwanza ya Mungu. Amri ya kwanza kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu lile la kwanza inasemaje? Mbona mnaanzia nusu nusu jamani? Mungu akanena maneno haya yote akasema, akasemaje? Ala, hiyo maiki yako iko wapi bwana? Weka maiki mdomoni ili watu wakule nao wasikie. Ongea kichwani, usisome, usisome, usisome. Haya. Twende. Mungu akanena maneno haya yote akasema. Twende.
Mimi ni Mungu. Kutoka katika nchi ya Misri. Katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aha. Kwa hiyo cha kwanza anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya katika nyumba ya nini?
Misri, Ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila Kwa hiyo Mungu anawatoa kwanza ndipo anawafundisha.
mimi.
Kuna jamaa huko naona ameshindwa kuvumilia.
Amina.
Sikia.
Amri 10. Hutakuta Mungu akiwapa amri 10 wakiwa Misri. Hawaelewi hicho kitu. Yaani hawezi kuambiwa wakaelewa. Ilibidi awatoe kwanza ndipo awafundishe. Unaokolewa kwanza ndipo ufundishwe kanuni za mbinguni.
Amen.
Ndio sababu mtu akikuuliza, wewe umeokoka? Mjibu kabisa straight, ndio. Kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa wengi wanafikiri kuokoka ni kuto kutenda dhambi. Unaokolewa kwanza ndipo ufundishwe. Ndio maana hata wewe ulibatizwa, lakini kuna vitu bado unapambana navyo. Tuache tu unafiki. Vipo kabisa. Sasa sikia hii. Yesu anapowatoa watoto wake, anaanza kuwafundisha kanuni. Ukikuta katika Biblia kuna kanuni za afya, sio ili twende mbinguni. Ni kwa vile sisi ni watoto wa Mungu. Hata ukiona katika kanuni za wanyama najisi na wanyama safi, anasema kwa sababu ninyi ni taifa teule. Unasikia hiyo sheria hiyo eh? Kwa sababu ninyi ni taifa teule. Hata wewe hapo sasa hivi unanitazama, ukipata uteuzi wa rais, ukafanywa kuwa mkurugenzi wa wilaya, utabadilisha nguo, hutavaa hizo hizo. Habari ya jioni. Rafiki yangu amenitumia ujumbe leo, ni rafiki yangu anaitwa Mchungaji Lukinga, nimecheka sana. Kuna mtu amejirekodi, anakimbia na hema, anasema sisi tuliovaa suti tutengenezewe ulinzi, maana kuna mtu ameniona huko nina suti akajua nina hela, kwa ananifukuzia sasa. Unajua kuna hali fulani ukishapewa nafasi fulani unabadilisha hata staili ya mavazi. Ukipewa cheo cha serikali, ukiteuliwa, hata kama ulikuwa unapenda kula mahindi barabarani, itabidi ukatume watu. Huwezi kupanga foleni tena kwenye viringe vya mihogo ya kuchoma. Na wewe unatoa maelekezo, weka na chumvi kabisa. Hivi si ndiye ameteuliwa juzi huyu kuwa mkuu wa wilaya? Unajua, unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna tabia unaziacha, sio ili uende mbinguni, ni kwa sababu ya uteuzi uliopewa na Yesu Kristo. Haleluya. Sasa Mungu anapokutazama wewe ulivyo hapo, anakuangalia. Kuna watu wana utajiri wa kiroho, yaani kiroho wako vizuri, lakini wana magonjwa. Naongea na watu au na binadamu? Yaani hata kama watu wanachanganya mafaili hapa, wanashindwa kuelewa. Usichanganye mafaili hapa. Kuwa unaweza kuwa mtu wa Mungu kabisa, lakini bado unaumwa. Na nyamaza ili iingie akilini. Usije ukachanganya magonjwa na kutokuwa mtu wa Mungu. Maana mwingine akiona ameumwa sana anasema au Mungu ameniacha. Mbinguni unaenda, wala hakuna hata mbingu unaenda kabisa, kuna shida, lakini unaumwa. Kuna kautajiri kengine hujakapata hako, kanaitwa afya. Kama unanielewa nipungie mkono. Ndio sababu tutagusa kwingine huko mbele. Unaweza kuwa unaenda mbinguni kabisa, lakini huna hela. Usije ukavichanganya hivi vitu kabisa kabisa. Usichanganye kabisa mafaili hapa. Soma kile kitabu ndugu yangu, waraka wa 3 wa Yohana sura ya ngapi nilikwambia? Ya kwanza.
Ya kwanza.
Fungu la pili. Twende.
Neno la Bwana linasema, Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
ndio. Taratibu. Sikia sasa. Mpenzi, naomba ufanye nini?
Ufanikiwe.
Yohana anamuombea rafiki yake wa karibu. Anasema ninaomba ufanikiwe katika mambo mangapi?
Yote.
Mambo yote, ndio.
Na kuwa na afya yako.
Na kuwa na afya.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Stop hapo. Naomba watu wote mnitazame, tunadavua hili fungu vizuri. Usikie anasema ufanikiwe, uwe na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na mimi nikuulize ili akili yako itoke nje ya mawazo ya kawaida.
Huyu mtu kwa mujibu wa hilo fungu, sentensi hiyo inakuonyesha ni kitu gani alianza kufanikiwa kwanza, afya au roho? Rudia tena, kilichokuwa kimeanza. Usinijibu kama vile unataka kumjibu mchungaji unaogopa kukosea. Jibu kama akili yako inavyokuambia. Tutarekebishana. Haya, twende.
Neno la Bwana linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe.
Ndio. Naomba
ufanikiwe.
Kwa ina maana wakati huo amefanikiwa au hajafanikiwa? Ndio maana pia naomba ufanye nini?
Ufanikiwe.
Twende.
Na
Umeruka kitu hapo.
Katika mambo yote.
Katika mambo mangapi? Kwa unaweza ukawa na mafanikio kwenye jambo fulani, lakini lingine bado hujafanya nini? Hujafanikiwa. Twende.
Na kuwa na afya yako.
Na kuwa na afya Yako,
yako. Kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Angalia Kiswahili kilivyotumika tu, tusiangalie Kiyunani hapo. Kipi kilianza kufanikiwa kwa huyo mtu? Roho. Safi kabisa. Yaani huyu anayemwandikia Yohana anamtazama sasa, bwana kiroho uko vizuri, ila kwenye mwili. Jamani, tunaelewana hapa eh? Hata unanitazama unasema mchungaji, yani huyo unayemsema ni mimi. Maana kiroho kanisani naenda, naimba, zaka natoa, sadaka na, lakini afya. Na wakati fulani unaweza ukisikia nikifundisha namna hii unaweza ukasema hivi, wewe mchungaji hupitii haya ambayo tunayapitia? Mimi sio kwamba sio mtu kama nyie, na mimi ni binadamu kama nyie kabisa kabisa. Nachokufundisha hapa sikufundishi cha Mathayo, na kufundisha kitu ambacho na mimi nimekisoma humo kwenye Biblia, nikakifanyia kazi, nikaona matokeo yake. Juzi tu wakati niko hapa siku ya kwanza, ni siku ya kwanza hapana, wakati tulianza na vitono nadhani. Tulianza na vitono. Tumepiga vitono pale siku ya kwanza, siku ya pili nadhani nikaanza kusikia mwili wangu hauko sawa sawa. Hata wakati nafundisha siku ya kwanza mwili haukuwa sawa sawa. Kiroho nilikuwa niko vizuri, lakini kimwili ilibidi niliporudi ile sehemu tunayolala usiku, nikaongea na Mungu. Nikamwambia Mungu, siwezi kuendelea na hii afya ambayo naisikia kwenye mwili wangu alafu nikafundisha vizuri. Shughulika naye. Niamka asubuhi nimepona. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu, haya nayowafundisha, nataka huyu Yesu ambaye mimi ninamfurahia namna hii na wewe umfurahie kwenye maisha yako. Yaani tumgawane mpaka aseme, hey, hawaniachii chochote sasa. Yaani tunagawana kila kitu cha Yesu, tunagawana. Haleluya. Tukubali na tuache hii habari ya kujivunga. Ukiwa kwenye mambo unajivunga vunga, mwambie Yesu, yani mwambie ukweli kabisa. Mwambie Yesu, ninakuheshimu, ninakutukuza, wewe ni mkombozi wa maisha yangu, lakini kuna kitu hapa hakijakaa sawa. Ninakupenda kweli kweli, lakini afya yangu haiko sawa. Na kinachofanya wengi hawapokei miujiza ni roho ya unafiki. Tunashindwa kumwambia Yesu ukweli. Mimi kama kuna kitu hatujaelewana na Yesu, simvungivungi, namwambia straight, na kuheshimu, ninakutukuza, utabaki kwa mwokozi wangu, ila kuna kitu hapa sijakuelewa, nieleweshe. Sasa wewe shida yako hujaelewa, alafu unaogopa kumwambia. Oh, atanielewaje? Hivi unamuelewa lakini kwamba anasoma mpaka akili yako. Yaani ukiwa na kawazo kabaya juu yake anajua hata kabla hujasema. Kwa hiyo sema tu straight. Haleluya. Afya yako ni muhimu sana. Sikia ndugu yangu aliyeko hapa. Mkiuliza hao wanaotupikia hao, kama mkipata muda muongee nao. Mimi hapa sio mgeni kwenu, nilishakuja mnafahamu. Mpaka kuna saa alikuwa anashangaa, mbona nyie mnakula kwa staili hii? Yaani sisi tunakula sio kwa sababu masaa ya kula yamefika. Tunakula kutokana na matumbo yanataka. Ndio nimeanza hivyo. Na hatuli kufurahisha mdomo, tunakula kwa faida. Kwa kama kitu hakina faida, hata kama ni kitamu, Sema no. Yaani Mungu anafurahia akiona afya yako iko vizuri kabisa. Kuna mambo kadhaa natamani uyajue. Chunga sana kinachoingia kwenye mdomo wako. Nilisema jana, mnakumbuka eh? Chunga sana, chunga sana kinachoingia kwenye mdomo wako. Kiangalie, hivi kinafaa? Hivi kuna ulazima? Na leo nawaambia dawa nyingine nzuri ya kutibu magonjwa katika mwili wako mpaka utashangaa. Rahisi kabisa, inaitwa kufunga. Nimesema kufanya nini? Kufunga. Yaani dawa rahisi, lakini ukiiweza utakuja siku moja kuniambia, "Pastor, nilikuwa sielewi kwamba kuna faida kubwa katika kufunga." Mwigizaji maarufu sana wa Tanzania, wengi wanamfahamu, Will Smith, yule Mmarekani, alikuwa na pressure kubwa sana. Anatoa taarifa alipoanza kusikia nguvu ya kufunga, sio kidini, kiafya. Will Smith akaamua kufunga, akawa anaishi kwa maji peke yake. Siwezi kukumbuka vizuri, lakini nahisi kama nitakuwa sijakosea, ilikuwa ni siku 40 kama nitakuwa sijakosea. Na kitu ambacho alikuja kukinywa baadaye sana ilikuwa ni juisi ya mboga, mboga za majani. Wale ambao wanapenda lugha ya mkoloni wanapenda kuita smooth. Chukua mboga akachanganya na kitu leo na parachichi kidogo na nini, lakini baada ya siku 40 anakwenda kupima, presha imekwisha, mishipa ambayo ilikuwa imejaa mafuta kwisha kabisa, ilikuwa imeziba kwisha kabisa. Na kufunga kuko kwa aina nyingi. Kwenye kile kitabu cha Siri ya Mambo Yaliyojibiwa nimeelezea pale baadhi ya staili za kufunga, ziko mle ndani. Mimi ambao naitumia mara kwa mara inaitwa intermittent fasting. Naitumia sana kwenye maisha yangu hiyo. Ni kufunga kwa masaa fulani fulani unaojipangia. Unaweza kujipangia wewe mwenyewe. Na mimi siongozwi na taratibu za kuzama kwa jua kwenye futari yangu. Futari yangu inategemea nimefunga saa ngapi. Kwa hiyo naweza nikafuturu saa 5. Lakini kama ni kila saa 5 sigusi chakula tena mpaka kesho saa 5. Kuna mtu kule ananitazama anasema, hivi wewe mchungaji usiku utalala kweli? Hivi tu ni mazoea. Na unajua asilimia kubwa ya njaa ni saikolojia. Kama umeamua kufunga siku 3 ni nzuri sana kwa ajili ya afya yako. Siku 3 ni nzuri, ukiweza siku 3 the best. Lakini kumbuka yafuatayo. Siku ya kwanza ile unapoanza kufunga, siku ya kwanza utasikia njaa. Siku ya pili huenda ukasikia kama vile unataka kupepesuka kabisa. Lakini kataa, goma kula chakula, kwa sababu ile njaa ambayo unaisikia mpaka mapigo yanabadilika sio ya ukweli, ni ya kisaikolojia, ni rekodi tu ipo kwenye ubongo. Yaani ubongo wako unacheza kanda au unacheza CD. Kwa hiyo masaa ya kule yamefika, masaa ya kule yamefika. Ile unapogoma kwamba sili, unakutishia ubongo, unakutishia kabisa. Unazalisha homoni ya njaa, unaanza kuona, unaanza kutoa jasho kabisa. Anasema nipende tu angalau nikaze swaumu hata kwa nani maziwa tu. Goma. Ishara ya kwamba mwili wako umeanza kujitibu kwa kutumia mfungo ni hii. Moja, utaanza kukosa usingizi wakati wa usiku uko umefunga. Ukiona kuna saa au unaamka mapema usingizi unakuwa wa tabu, ni kwamba wakati wa kufunga, lakini ni kwamba mwili umeanza kujitibu wenyewe. Ni mojawapo ya ishara. Wataalamu wa mfungo wanaita ni keto stage. Lakini ishara ya pili ya kwamba mwili wako umeanza kujitibu wenyewe kupitia mfungo, harufu ya mdomo wako itaanza kubadilika, inakuwa kali na mbaya. Maana yake wakati ule mwili umeanza kukusanya matakataka yaliyoko mwilini yanatolewa. Na ukitaka ujue una matakataka, angalia tu mwili wako unaofanya kazi. Yaani kuna mauchafu mengi kwenye mwili ila hatujui. Siku ukiingia kwenye mfungo huu ambao nakwambia habari zake, ukapita salama, utaanza kushangaa mwili wako umekuwa mwepesi na mzuri mpaka unasema hivi, kumbe siku zote nilikuwa nimefungiwa kwenye gunia.
Keto stage ni muhimu sana. Utaanza kusikia mwili unaanza kubadilika, na kwa baadhi ya watu hata jasho linaanza kubadilika harufu yake. Jua kwamba hapo umeanza kuingia kwenye stage ambayo mwili unaanza kujitibu wenyewe. Zingatia hili. Ikiwa kufunga ni muhimu kiasi hiki, na kufuturu ni muhimu. Unanisikiliza hapo eh? Wengi wanafunga vizuri alafu wanakosea futari. Kati ya madaktari ambao ninawakubali hapa Tanzania kwa masuala haya ya moyo na masuala haya ya lishe kwa ujumla, ambao wamefanya ma research ambao nayakubali sana, mmoja wapo ni Profesa Janabi. Juzi nilikuwa naangalia makala yake moja ambayo ameelezea, na nilitamani hata kuishia na watu wengi sana. Alikuwa anaelezea jinsi ambavyo unaweza kuleta madhara makubwa baada ya kufunga, ukiwa umefunga, unapofuturu, ukifuturu vibaya. Kwa mfano, walio wengi tumezoea kufuturu kwa kutumia mihogo, ndio inaitwa futari. Naongea na watu au na binadamu, au nimepiga Ikulu? Mbona mmepoa kiasi hiki sasa? Hata mimi zamani ilikuwa ni hivyo, nilikuwa nimefunga, nimezoea hivyo hivyo. Unashangaa mihogo na nini, vyakula vya wanga kama umefunga. Sio kama umefunga, hata kama hujafunga ndio vidhibiti, lakini ni hatari sana ukiwa unafuturu, vinaweza kuleta tatizo la moyo kwa haraka. Ndio unaweza ukasikia mtu amemaliza tu kula vile vyakula, mapigo ya moyo yanapiga ghafla, mwingine anajisikia vibaya na mwingine anaweza hata akaondoka. Chunga sana. Sasa unaweza ukajiuliza, mchungaji, nifanyeje wakati nimefunga? Nifuturu kwa vyakula gani? Vyakula namba moja ambavyo ni bora sana kama futari ni juice ya mboga mboga, lakini isiwe na viazi. Na mamboga yako ya kutosha. Tena huku kwenu, huku kwenu huku. Kama kuna eneo nina enjoy ni huku. Juzi ile tumekuja tu hapa salamu ya kwanza siku ya pili tukapigwa mboga safi kabisa ya uyoga super. Nikajikuta tu naimba mwenyewe nyimbo za Kristo, napiga mlunzi tu kwa furaha. Lakini cha ajabu, nyewe wenye uyoga mnafikiri uyoga ni kitu cha maskini. Mwangalie jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Protini ni nzuri na mboga ni nzuri. Kuwa na muda wa kupumzika. Nilikuwa namwangalia